Baada ya muda mrefu kuona mahusiano ya Marioo pamoja na Paula yanazidi kuimarika, lakini kitu cha kushangaza ambacho ni kikubwa sana kimeweza kutokea hivi karibuni ni baada ya Marioo kuweza kushutumiwa kwamba sasa hivi yuko kimahusiano na mwanamke mwingine, na hii taarifa aliweza kuitoa mpenzi wake au mzazi mwenza wake ambaye ni Paula. Lakini tuliona pia familia ya Paula ambaye ni Kajala Masanja kwa upande wake aliweza kufunguka kuhusiana na hili swala, lakini pia kubwa zaidi tuliweza kuona Marioo kwa upande wake aliweza kukana kuhusiana na hichi kitu ambacho kinachoendelea. Sasa leo hii bwana, tumeweza kuona bwana mkubwa ambaye ni Marioo ameweza kufunguka kuhusiana na hili swala. Amedai kuwa kiukweli familia ya Kajala nimeshaweza kuchoshwa nayo kwa sababu kila siku yanaibuka mambo haya. Kubwa zaidi ni kuhusiana na yale mambo ambayo yaliyokuwa yanaongeleka huko mitandaoni ikihusiana na familia hii huwa inajali sana pesa kuliko mapenzi ya dhati. Kwa kweli leo hii nimeamua tu kuweza kujionea. Sasa bwana mkubwa huyu baada ya kuweza kuandika kueneza hicho kitu ambacho alichoweza kukisema, kumekuwa na mgogoro au mjadala mkubwa sana ambao ukiendelea mitandaoni kuhusiana na hili swala. Wengi waliweza kusema kwamba kwani wewe ulikuwa humjui, huijui familia hiyo. Picha linaanza, Harmonize amelia sana kwa Kajala na Rayvanny pia aliweza kulia kwa huyo huyo mwanamke ambaye unamzungumzia. Familia hiyo ipo kimaslahi, lakini tunashangaa kaka yetu umeamua kujitupia mazima. Sasa sijajua ni kitu gani ambacho unachokitaka katika hiyo familia. Siku zote unasema mwana kulipata, mwana kulitafuta, mwana kulipata. Sasa kuna huyu mwingine ambaye aliweza kufunguka na kumwambia kwamba maskini kaka ya watu mpole, lakini vitu ambavyo unavyokutana navyo katika hiyo familia unazidi kushuka level yako. Lakini kuna wengi ambao waliweza kufunguka na kusema kwamba sasa hivi Marioo amepungua sana katika swala zima la kimuziki, yani ameshuka tofauti na mwanzo. Sasa hivi hana mshindani wa kushindana naye, lakini hapo mwanzo alikuwa anashindana kabisa na bwana mkubwa DiamondPlatnumz, lakini sasa hivi hana hata kufananishwa naye kutokana tu kuweza kuzama kimapenzi na bibie Paula Kajala. Sasa kwa kauli hii ambayo aliweza kuizungumza shabiki huyu, wengi wameweza kuisapoti na kusema kwamba ni kweli kabisa Marioo sasa hivi hayupo kabisa kwenye chati ya yeye kuweza kufananishwa na wasanii. Tunaona mwenzake anafanya kazi nzuri, lakini yeye bado analialia tu kwenye swala zima la mapenzi. Kiukweli abadilike sana huyu bro, sipoangalia mziki utampotea mazima. Unaona Harmonize sasa hivi naye amelia kwenye swala zima la Kajala. Sasa hivi tunaona amepotea kabisa, hata kutoa nyimbo kali anashindwa, kila siku analia tu na mapenzi na kiki za hapa na pale zinaendelea tu hivyo, asije akawa kama mwenzake Harmonize akalala mlango wazi. Bwana, comment nyingi sana kuhusiana na hichi kitu ambacho alichofunguka bwana mkubwa huyu ambaye ni Marioo. Kuna huyu mwingine ambaye aliweza kufunguka na kusema kwamba pole sana kaka yangu, hiyo familia ni ya maslahi tu, ni bora ukadili na masuala mazima ya kimuziki. Na kuna huyu mwingine ameweza kufunguka na kusema kwamba familia hiyo ni familia ya maslahi kaka, pita kushoto. Bwana, mambo ni mengi sana kuhusiana na hili sakata. Ni kusii tu kama ndo mara ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa hii ya Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Sina la ziada, wacha nikutakie siku njema na kazi njema. Bye bye.